Hapa mtazamaji, tuangazie taarifa ambazo wanahabari wetu wamechangamkia kwenye chumba chetu cha habari, ambapo wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana ya Mama Ngina wamehimizwa kutilia maanani masomo yao kwa minajili ya maisha bora ya baadaye. Wanafunzi waliomaliza masomo yao katika shule hiyo mwaka 1993 waliwarai wanafunzi walioko kwa sasa shuleni humo kuwekeza katika maisha yao ya baadaye kupitia elimu. Wanafunzi hao walitoa msaada wa madawati, viti, vitabu na vifaa vingine vya masomo kwa shule hiyo. Tazama. Wanafunzi pokelewa kwa furaha na wanafunzi wa shule hiyo waliotumbuiza kwa ngoma za kitamaduni, mashairi na nyimbo. Walitangamana na wanafunzi wa sasa wa shule hiyo ambapo waliwatia moyo wa kuendelea na masomo yao. Hali kadhalika walitembelea maeneo mbalimbali ya shule hiyo kujikumbusha nyakati zao wakiwa shuleni.
They need to remain resilient. They need to focus. They need to understand the emerging trends of the world so that they are not confused by technology or by whatever challenges that come their way. It is possible, it is doable, we have made it, they can make it.
We as the people we are today, it's the foundation that we received from this school that has made us as successful as we are. So we really wanted to come back and give back to the school.
We appreciate everything, even that thinking that they have to come back to their school is a positive thing. And we encourage them to be coming more often so that they can mentor their sisters and become ladies of substance like themselves. Most of them are highly placed in the society, and when these others see that, it motivates them.
I believe most of us have been inspired, especially during this time of confusion. They have brought sanity and stableness to our minds and our souls. I'd say they've given us peace of mind to know that there is something waiting for us out there, and that if we just push a little bit harder, we could get there.
When you get someone who has made it in life, you really get encouraged. So I would also like to thank the principal for enabling this activity to happen today, because it was like for the Form 4s, we feel very much privileged. Yeah.
It has taught me that with determination and courage, you can achieve all the things you want, regardless of all barriers, and the sky is not the only limit to your success.